A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad. Ndugu Waislam, yaqulu Amirul Mu'minin alayhi salam, anasema Ali bin Abi Talib alayhi salam, albaitu alladhi yuqra'u fihi alquran wa yudhkaru Allahu azza wa jalla fihi takthuru barakatuhu wa tahdhuruhu almalaika wa tahjuruhu shayatin. Ndugu Waislamu, Ali bin Abi Talib anasema ya kwamba albaitu alladhi yuqra'u fihi alquran, nyumba ambayo inasomwa ndani yake Qur'ani. Tena mashaallah, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukipata nyumba ambayo inasomwa Qur'ani, bali sio mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, maisha yote ambayo unaishi katika nyumba hiyo, nyumba hiyo ikawa tabia yake ni nyumba ambayo inasomwa Qur'ani. Anasemaje? Anasema wayudhkaru Allahu azza wa jalla fihi. Lakini sio kusoma Qur'ani tu, bali ni nyumba ambayo inatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nyumba hiyo takthuru barakatuhu, baraka zinazidi ndani ya hiyo nyumba, baraka zinakuwa ni nyingi ndani ya hiyo nyumba. Lakini si hivyo, watahdhuruhu almalaika, na nyumba hiyo malaika wanaizuru na wanaitembelea. Haikatiki malaika nyumba hiyo, kila wakati malaika wanaenda kuitembelea. Kwa sababu gani? Inasoma Qur'ani. Kwa sababu gani? Inatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, watahjuruhu shayatin, na ni nyumba ambayo mashetani wanaikimbia, ni nyumba ambayo mashaitani wanaihama, wanaiondoka. Ndugu Waislamu, nyumba ambayo inasoma Qur'ani na inatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikai shetani. Kuna wakati ndugu Waislamu tunaiacha Qur'ani, tunaacha kutaja utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba zetu, tunakumbwa na matatizo, tunakumbwa na mabalaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nyumba ambayo inatembelewa na mashaitani kila wakati, ni nyumba ambayo inapigwa miziki ndani, ni nyumba ambayo ina mabalaa ya ovyo ovyo ndani. Kwa nini tusipate mabalaa na matatizo? Kwa nini riziki ziwe ngumu kuingia ndani ya nyumba hiyo? Maana ni nyumba ambayo haisomwi Qur'ani, ni nyumba ambayo haina baraka ndani yake, kwa sababu haisomwi Qur'ani wala haitajwi utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo tu, nyumba hiyo ambayo inasoma Qur'ani, anasema wayudhi'u li ahli samai kama tadhi'u lkawakibu li ahli al-ardhi. Anasema nyumba hiyo itakuwa inamulikwa na watu na viumbe wa mbinguni, wanaimulika kama vile nyota zinavyomulika mwanga wake watu wa ardhini. Hiyo ndio nyumba inavyofanywa. Nyumba hiyo inayosoma Qur'ani, inayotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni nyumba ambayo baraka yake inazidi, ni nyumba ambayo malaika wanaitembelea, ni nyumba ambayo mashetani wanaikimbia, ni nyumba ambayo viumbe wa mbinguni wanaimulika mwanga mzuri, wanaimulika nuru ya mwangaza wake kama vile nyota zinavyomulika ardhini. Sasa hebu tuje tuangalie nyumba ambayo haisomwi Qur'ani wala haitajwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipoje? Anasema nyumba ambayo iko hivyo, iko hivi, tusikilizane. Anasema nyumba hiyo iko hivi: wa innal baita alladhi la yuqra'u fihi alqur'anu wala yudhkaru Allahu azza wa jalla fihi taqullu barakatuhu wa tajharuhu almalaika wa tahdhuruhu shayatin. La ilaha illa Allah.
Nyumba ambayo haisomwi Qur'ani ndani yake, nyumba ambayo haitajwi Mwenyezi Mungu ndani yake, anasema ni nyumba ambayo nyumba hii baraka yake inaondoka, baraka yake inakuwa ni chache. Lakini si hivyo tu, malaika wanaihama nyumba hiyo, inakuwa haina malaika. Lakini si hivyo tu, nyumba hiyo inakuwa ndiyo sehemu ya mashaitani. Mashetani ndiyo nyumba ambayo wanaizuru na ni sehemu yao. Ndugu Waislamu, nyumba ambayo inapigwa miziki masaa 24 ni gudugudu tu humo ndani, nyumba ambayo masaa 24 ni matusi tu humo ndani, nyumba ambayo masaa 24 ni mambo ya ovyo ovyo tu humo ndani. Ukae ukijua nyumba hiyo ni nyumba ya mashetani, nyumba hiyo malaika wanaikimbia, nyumba hiyo ni nyumba ambayo haina baraka, nyumba hiyo ni nyumba ambayo ni nyumba ya ovyo ovyo, sio nyumba nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kuna wakati tunalalamika, tunapata matatizo, tunapata majanga, lakini sisi wenyewe binafsi ndio tunajisababisha tupate hayo matatizo na majanga. Kama nyumba iko hivyo, unategemea upate nini wewe? Kama nyumba haina baraka, haihudhuriwi na malaika, mashetani ndio sehemu yao, unategemea upate nini? Kuna wakati hata watoto ambao tunawapata watoto majambazi, tunawapata watoto wa ovyo ovyo. Hatusemi kwamba Mwenyezi Mungu ndo anaomba hivi, hapana. Sisi wenyewe ndio tunasababisha. Sisi wenyewe ndio tunasababisha. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie nyumba zetu ni nyumba zenye baraka na nyumba ambazo zinakimbiwa na mashaitani na nyumba ambazo malaika wanazizuru na ndio sehemu zao. Walhamdulillahi rabbil alamin.